Come, come, come fast, fast, fast.
Habari za tukio hilo ziliwafikia viongozi wa kidini kwa mshtuko, huku kwa pamoja wakikashifu mauaji hayo ya kigaidi. Viongozi wa dini ya Kiislamu waliyashutumu mauaji hayo ya kinyama, huku wakisema kitendo hicho hakiambatani na mafundisho ya dini na kwamba kamwe hayakubaliki.
Jambo hilo la jana halikubaliki kwa vyovyote katika Uislamu.
It's unjustifiable under any creed, under any law or any doctrine.
Waliwataka Wakenya kusimama pamoja bila kugawanywa kwa misingi ya kikabila, kisiasa au kidini, kwani kitendo hicho ni cha kigaidi kinachofaa kupigwa vita.
Tunawauliza Wakenya wote wawe watulivu wakati huu wa majonzi na tusije tukasambaratishwa kwa njia yeyote ya utamaduni, ya dini, ya ukoo na ya rangi.
Viongozi wa dini ya Kikristo pia wamesisitiza haja ya kutohusisha tukio hilo na dini yoyote ile na kuwataka Wakenya kuwa watulivu huku maafisa wa usalama wakipambana na magaidi hao.
Let the terrorists not hide in any emotion of religion or any other way. If they are criminals, the terrorists, they are terrorists.
I hope all Kenyans are together at this time and hard time which we are going through.
Aidha, walitaka serikali kukabiliana na majangili hao vilivyo bila kushauriana nao au wakuu wao.
And the law applying to terrorism should be applied to the fullest. And there should be no dialogue with the devil.
Wanasiasa waliofika katika eneo hilo walitoa wito kwa Wakenya kuungana katika kupambana na vitendo vyovyote vya kigaidi humu nchini.
Whatever our religion, whatever our creed, whatever our race, whatever our ethnicity, whatever our political persuasion, we must stand together and confront this external enemy.
Kiongozi wa walio wengi katika bunge la Seneti Kithure Kindiki aliashiria kwamba mabunge yote mawili yatafanya vikao visivyo rasmi hapo kesho, almaarufu kama Kamukunji ya Spika, ili kujadili suala hilo kwa minajili ya kupiga msasa sheria za Kenya kuhusu usalama wa nchi.
That we want now both houses of parliament to look at our security much differently, to look at the way people get access through our borders differently.
And our prayers and thoughts go out to all those who've lost their loved ones and who've had their loved ones injured by this diabolical act by evil minded people.
I send this condolence with really a heavy heart and very strong feeling towards those who have really suffered in this process. And we hope this should never happen again in our republic.
Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.